Endelee kuwashukuru kwa kuendelea kuwa nasi, lakini kulingana na vibe naloliona naona kabisa kama Wasafi Festival ya mwaka huu kabla hata kuanza tayari imeshaenda, na kwenye kile kiwanja itakuwa kivumbi kweli kweli. Upande, kabla sienda kwa ndugu zangu washirika wetu, upande wa lebo ya muziki na wanamuziki watakuwepo, watu wamejipanga kweli kweli sana. Nadhani wenyewe mmekuwa mkisikia mawe yameanza kumwagika na mawe yataanza kutiririka. Nikitoka hapa tena kuzungumza na Diamond kumwambia ongeze kutoa nyimbo kwa sababu ya Wasafi Festival. Na vijana wengine wanaofanya muziki waendelee kutoa mawe kwa sababu Wasafi Festival inataka ngoma, inataka mawe. Na zinapokuwa nyimbo mpya kwetu sisi kama taasisi, kwetu sisi kama chombo cha habari tunaburudika zaidi, au kama Wasafi Festival, kwa sababu wa mashabiki zetu wanaenda kupata vitu vipya. Lakini kuna kitu nilisahau kigusia kidogo. Ndugu zetu wa bodaboda, ndugu zetu wa bajaji, kwenye kila mkoa tunaokuja, ile kitu ilikuwa inaitwa bingwa la mtaa, kila mkoa inakuwepo. Ligi ya wazee wa bajaji, wazee wa bodaboda, ambapo kunakuwa kuna donge nono la mshindi anayeshinda. Nakumbuka tulivyofanya mwaka jana, ndugu zetu wa Wasafi Bet, ilikuwa kila mshindi wa kwanza anatoka na milioni 10. Sasa sijui mwaka huu pengine inaweza kuwa milioni 20 kwa mshindi wa kwanza, milioni 10 mshindi wa pili, milioni 5 mshindi wa tatu, au pengine ikapungua, maana imekuwa mingi, yote yanawezekana. Kwa mshindi wa kwanza milioni 5, wa pili milioni 3, wa tatu milioni 2. Lakini ndugu zetu wa bodaboda na bajaji wajiandae. Sasa hivi kivumbi kinaanza huko Mtwara, timu watapewa taratibu sahihi za kujisajili na kuona wanawezaje kuanza kushiriki, kwa sababu timu zinakuwa ziko nyingi sana za bodaboda na bajaji, na sisi wote tunawataka wale, kwa sababu kimsingi wale ndio wasikilizaji wetu, ndio mashabiki zetu. Kwa hiyo kivumbi itakuwa kinatimka kweli huko. Kwa kipekee sana niwashukuru washirika wetu. Mimi sipendagi sana kuita wadhamini kwa sababu wadhamini mtu anakuwa kama hujamthamini anavyotosha. Napenda kuita washirika wetu. Mtu anapoamua kwenda na wewe, ikiwa hata tamasha lijaanza, kwanza amekuamini sana, amekuheshimu sana, ameonyesha ni kiasi gani yeye hahitaji wewe uprove kitu, ameshakuamini na anakuonyesha wewe kwake ni mtu wa thamani. Nashukuru sana ndugu zangu wa Airtel, tumeendelea kuwa familia, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwaunganisha Watanzania pamoja, na tunaenda kuwakutanisha Watanzania pamoja sasa hivi. Kwa mimi nawashukuru sana sana Airtel kwa kutuamini na kuwa na sisi, na muda si mrefu nitakukaribisha kakaangu Jackson. Lakini pia niwashukuru sana Wasafi Bet, na kwa pamoja tumeendelea kuunganisha Watanzania. Wakati nawaambia kutakuwa kuna fursa za kibiashara, hiyo si biashara. Si ukiweka buku tunaweza kutoka tena milioni 5, milioni 20. Fursa zenyewe ndugu zangu Wasafi Bet tutakuwa nao. Na katika timu zile ambazo zitakuwa zinashiriki bingwa la mtaa, Wasafi Bet wameandaa majezi mengi kweli kweli, mipira kuhakikisha kwamba vijana kule wanaburudika, upande wa ligi, upande wa kandanda, kabumbu itakuwa inapigwa, watu wanakuwa wanaburudika kweli kweli. Namuomba sana kaka yangu Mzee Kaliua, nimuomba sana hakikishe kwamba tusisikie malalamiko watu kusema oh, timu hii imependelewa imefanya nini. Hapana, sababu kakaangu Oscar ana elimu kubwa sana mambo haya michezo. Nimuomba sana Katupata washindi wa halali, kwa hiyo hakuna timu itakayoonewa, timu itakayofanywa figisu, kwa sababu Oscar Oscar yupo kuhakikisha kwamba hadhulumiwi mtu na pendelewi timu. Lakini pia nashukuru ndugu zangu wa Pepsi, toka tunaanza Wasafi Festival tumekuwa nao, tulisimama nao pamoja, na sasa hivi na kila mwaka, kitu ambacho hamjajua, kila mwaka ambapo Wasafi Festival ilikuwa haiendi hewani, Pepsi siku zote wamekuwa na bajeti yetu, wamesema nyinyi mkiwa tayari mtatuambia, tutashirikiana kwa pamoja. Ni heshima kubwa sana. Jasper, mimi nashukuru sana. Na mara nyingi walikuwa wakiniambia, vipi mbona twendi? Vipi mnaanza lini? Mkiwa mko tayari tuambie. Tunataka kampuni kama hizi ambazo zinatusaidia sisi vijana. Sio kampuni ukiwa ufanye tamasha inashukuru alhamdulillah. Jasper ananiambia I say hizi hela zitarudi. Vipi mfanyi tamasha? Sasa tunashukuru sana Pepsi. Sana sana sana. Na kiukweli nanyi mmetusaidia kuwaunganisha watu. Lakini pia Wekeza na Samia, shirikiana nalo katika hili, na sisi tutachokuwa tunakifanya kwenye kila mkoa, kila kata tunaoenda, kuonesha fursa. Sisi kama Watanzania tunapenda na tuna utayari pia kuanza kuwekeza katika vitu vyetu. Na miongoni mwa vitu ambavyo tunashukuru Mheshimiwa Rais, serikali yake hii kupitia Wekeza na Samia ametupa sisi bahati ya kila mkoa tunaoenda kuonesha Watanzania wenzetu fursa mbalimbali ambazo wanaweza kushiriki kwenye kuwekeza, fursa za kibiashara, fursa za kimaendeleo. Nashukuru sana Lake Oil. Lake Oil hao wamehakikisha kwamba sisi hakuna masuala gari limezimika, si gari lijafika kila mkoa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika on time na kufanya burudani inayotakikana. Sio generator limezimika, mafuta yapo, Lake Oil wenyewe wamesababisha kila kitu kiko sawa. Lakini kwa ndugu zetu wa Mtwara pia haitoenda kinyonge nyonge tu, tutakuwa tuna kitu kinaitwa Korosho Marathon. Yaani kila mkoa tunaoingia sisi tunafanya vagi, yani tunafanya fujo za kiburudani. Tushukuru sana ndugu zetu wa Magic Builders. Magic Builders wao wametuambia katika mikoa mbalimbali tunayoenda, kwa sababu hatutaki tu kwenda, lazima tufanye na charity. Miongoni mwa vitu, ukiacha washirika wetu wote ambao tutashirikiana nao katika kufanya charities tofauti tofauti, lakini Magic Builders wao wamesema kuna mikoa mingine ukienda kiuhalali unakuta nyumba ambayo unatamani kuipamba, kuiwezesha. So Magic Builders tutakuwa nao kuhakikisha zile nyumba, unafika katika nyumba fulani unakuta maskini Mungu kuna bibi au kuna nani ambaye kumtengenezea nyumba yake, kumkarabatia, kumpakia rangi na nini. Sasa Magic Builders wao watahakikisha hizo nyumba tofauti tofauti katika mikoa tofauti tofauti zinakuwa ziko vyema kweli kweli. Lakini ndugu zetu wa Rock City Marathon Mwanza pia tutakuwa tuna kitu kinaitwa Rock City Marathon. Itoshe kusema kwamba Wasafi Festival mwaka huu sio nyepesi nyepesi ikawa anavyodhani. Mheshimiwa Mbunge, kuna jambo nataka kuniuma masikio kidogo. Okay. Mheshimiwa Mbunge ameniambia kwamba ukiacha watu kwamba watakuwa wanasafiri kwa kujinafasi katika njia zote, lakini tuna precision ambao wao watahakikisha kwamba watu wanasafiri very comfortable. Na precision wametuahidi kuna baadhi ya mikoa watakuwa wanatupa ndege yote. Kazi kwetu tu. Tutachukua na mashabiki kidogo tunachanganya humo. Lakini tuna bahati kubwa sana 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 sana. Tukitoka Mtwara tarehe 2, Ruangwa tutafanya tarehe 8, tarehe 9. Tukitoka tarehe 2 Mtwara, tarehe 9 tunako Ruangwa. Ruangwa, Lindi, na tumebahatika kupata mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Yaani hiyo teaser ya mikwala ya kuanza tu, hiyo ndio tunaanza. Mikwala hadi vurugu. Kwa kwanza, wa pili, tatu na Mheshimiwa Waziri Mkuu wangu hapa. Kwa hiyo penda mashabiki na wasikilizaji wajue kama ni jambo sio jambo tu la Wasafi, ni jambo la kinchi. Tunataka nchi iburudike, nchi ifurahi, nchi ione fursa za uwekezaji, nchi iendelee, nchi itengeneze heshima. Baada ya kuongea mawili matatu, naomba nimkaribishe kakaangu Jackson aje kuzungumza mawili matatu kutoka Airtel. Karibu sana uncle.